Kitumbua kimeingia mchanga. Alo, ndoa ya Zari the Boss Lady iko matatani kweli kweli, huku kisa kikiwa ni Diamond Platnumz. Na hayo yote wengi sana waliyahisi kwamba yatakuja kutokea, na ndio maana hata wengi wakawa wanamtafuta Zuchu popote alipo ili aweze kushuhudia kitu ambacho amekifanya boyfriend wake Diamond Platnumz mara baada ya kufika pale nyumbani kwa Zari, ikidaiwa kwamba alienda tu kumsurprise binti yake ambaye alikuwa na birthday party usiku wa kuamkia Jumamosi, kwa maana kwamba Ijumaa usiku kulikuwa na bonge party pale South Africa. Sasa tukajiuliza kumsurprise huko vipi? Ina maana Zari hakuwa anajua ujio wa baby daddy wake, ama Tiffah tu ndo alikuwa amefichwa? Sasa mambo yamezidi kuwa mengi, kumbe bana Shakibu hatukuweza kumuona kwenye yale maeneo, na ndio maana hata kwenye stories zilizopita nikakuelezea bwana Shakibu imekuwaje, mbona hayupo kwenye hilo eneo wakati si kwamba ana tofauti na Diamond Platnumz. Kuna kipindi Diamond Platnumz na Zuchu walienda South Africa na wakapiga picha za pamoja. Ilikuwa ni vibe ambalo yani halijawahi kutokea na hakuna mtu ambaye aliwahi kudhania kama ingeweza kutokea hivyo, kwa sababu wengi walikuwa wanafikiria kwamba Zari ni mtu ambaye bado ana mahusiano ama na vimelea vya hisia na Diamond Platnumz, lakini leo hii Zari amefunguka mazito kweli kweli mara baada ya kuona mume wake amembadilikia, amemkasirikia eti kisa tu Diamond Platnumz alienda pale nyumbani kwenye kusherehekea birthday ya binti yake Tiffah. Sasa bana, inaelezwa kwamba Shakibu amekasirika. Yes, amekasirika na hajapenda kitu ambacho kimetokea. Mambo ni mengi sana ameweza kutokea katika hii wiki, lakini pia weekend mambo mengi sana ameweza kutokea zaidi kule South Africa, ndo kulipo zua gumzo kubwa kweli kweli. Sasa hapa kuna video clip ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni ikimuonyesha bibie Zari akiwa anazungumza situation iliyopo kwa sasa, mahali iliyoko kwa sasa kati yake yeye pamoja na mume wake. Na hapa Zari kwenye hii video ameongea maneno mengi sana kwa kusema kwamba kama mume wake anahisi kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na baby daddy wake, basi huyo mwanaume hafai kuwa naye, kwa sababu anakuambia Zari, kitu ambacho mimi mume wangu anatakiwa akijue kwa sasa, mimi I'm over my ex, yani I'm so over him. Yani unaelewa, yani kwamba hana connection yoyote ile, hana romantic yoyote, yani hana mahusiano yoyote ama hana hisia ya mapenzi na baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz. Yani vyovyote vile wanavyovifanya sasa hivi ni kwa sababu tu ya malezi ya watoto, watoto wasijisikie vibaya, lakini sicho ambacho mwanaume wake ambaye ni Shakibu ama mume wake anachofikiria. Zari kwenye hii video anaongea akiwa na machungu kweli kweli, akiwa hajapendezwa na kitu ambacho amekifanya mume wake kwa kuhisi kwamba yeye Zari ana mahusiano na Diamond Platnumz, ufuichi sio kitu cha kweli. Sasa bana, haya yote ameyasababisha star wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini ambaye ni Diamond Platnumz mara baada ya kutua kule South Africa ama Afrika Kusini kwa surprise tu na kwenda kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake mkubwa ambaye ni Tiffah. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo tunaelewa sasa hivi Zari yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious kweli kweli, na walifunga ndoa licha ya maneno kuwa mengi, lakini bado aliendelea kuwa ndoani na bwana Shakibu. Sasa inadaiwa mume wa Zari the Boss Lady ambaye ni Shakibu hakupendezwa na safari ya Diamond Platnumz pale nyumbani South Africa, ama hakupendezwa na ule ujio wa Diamond Platnumz pale licha ya Shakibu kutokumuona pale. Kwa hiyo kutokumuona Shakibu kwenye ile party ni mawili, pengine alikuwepo, sema tu baada ya Diamond Platnumz kufika pale yeye akasema jamani, mimi tu baba mwenye nyumba, mimi mwenye nyumba sina taarifa kama Diamond Platnumz anakuja, inakuwaje mnamleta mgeni ambaye mimi sina taarifa naye? Yeye pengine kihekima tu yani, ama pengine yuko safarini, hatuwezi kujua, lakini inaelezeka hivyo kwamba hakupendezwa na safari hiyo, huku akimshutumu huyu Zari kwamba ana mahusiano ama na hisia za kimapenzi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kupitia hiyo video Zari amefunguka vitu vingi sana kwamba yeye alimchagua Shakibu kati ya wanaume wengi sana ambao walikuwa wakimtaka, na mpaka leo kuna wanaume ambao Zari anakuambia mimi wananitaka, lakini nilimchagua yeye kwa sababu nampenda. Leo hii anakuja kunihisi kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na baby daddy wangu. Just imagine mtu akiongea hivyo kwa machungu, nafikiri ni nini? Kwa hiyo this time ni kama Zari kuna uwezekano mkubwa sana wa kutorudiana na Shakibu kwa sababu ni kitu ambacho kimemuumiza sana. Yaani kimemuumiza kwamba haiwezekani miaka yote unahisi mimi bado nipo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz wakati mimi I'm so over him. Yani I'm so over him, yani sipo naye kabisa, sina hisia naye. Zari anamwambia Shakibu, usishindane, unataka kucompete na baba watoto wangu, usishindane na baba wa mtoto wangu. Zari anakuambia ni kwenye hiyo video.
Anajaribu kumtumia ujumbe Shakibu na kumwambia kwamba sidhani kama mimi ni wako, sidhani kama unastahili kuwa na mimi, yani ni kama wewe haufai kuwa na mimi. Kama unadai kwamba mimi nina mahusiano na Diamond Platnumz mpaka leo hii uniamini, basi haufai kuwa na mimi, nimekuchagua wewe. Yani kwamba mimi binafsi kama mimi nimekuchagua mimi, nimekuchagua wewe, nikaolewa na wewe, alafu bado nahisi mimi natoka na baby daddy wangu. Nafikiri kitu ambacho mume wangu anapaswa kuelewa, mimi I'm so over my ex, I'm so over him. Yani ni kwamba ni kama Zari anatuambia kwamba yani hana hisia zozote za kimapenzi na Diamond Platnumz kama awali walivyokuwa kwenye mahusiano. Zari alikwambia nimemchagua yeye, wapo wanaume wengi sana wananitaka mimi, ila nimemchagua yeye, alafu anahisi mimi niko na baby daddy wangu, anashindana na baby daddy wangu. Najua sawa mume wangu ananipenda hivyo na mimi pia nampenda, lakini hii kitu alichofanya ni Zari anajaribu kutuambia kwamba hapana, kwa kweli, yani kwa hapa Shakibu ni kama unazidi kunikosea, yani ni kama tu mimi unanikosea kwa kutokuniamini mpaka leo hii kwamba mimi kweli kabisa nipo kwenye mahusiano na nani, na baby daddy wangu ama na Diamond Platnumz ama ni nini. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Shakibu alionyesha nia ya kutoka kule Uganda kwenda Afrika Kusini kwa mkewe, lakini Zari alijibu kwa kusema kwamba hapana, nitachoka sana, siwezi kukuvumilia hata mwezi mmoja. Jamani, jamani. Zari anamwambia mume wake Shakibu maneno mengi sana kupitia hii video ambayo, hii clip ambayo mengine nitakujuza pia kadri tunavyozidi kuendelea hivi kujuzana, lakini kubwa ambalo natakiwa kulichukua hili kwa sasa hivi ni kwamba Zari, hiki ndo kitu ambacho kimetokea, by the way, ndo kitu ambacho kimetokea. Kwamba yani Shakibu amekasirika, lakini Zari pia vile vile imemkwaza kweli kweli kwa Shakibu kufikiria hivi. Sasa comment nyingi sana kuhusiana na hii jambo. Yani comment nyingi sana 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 kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea, by the way. Yes, yani kila mmoja amecomment lake hapa. Mwingine anasema hii story inatufundisha unapokuwa mwanaume jitahidi uwe na kwako, hata kama ni chumba kimoja cha kupanga. Angekuwa anakaa kwake nadhani Diamond asingekuwa anatia mguu, nadhani anatia miguu kwa huyo Shakibu anunue hata umeme. Lakini pale ni kwa Zari, unaelewa eh? Zari kuna kipindi maneno yalikuwa mengi sana alivyokuwa anaishi nyumbani kwa Diamond, ambapo ilisemekana kwamba ni nyumba ya watoto wake. Sasa watu wakawa wanasema Zari una aibu, nyumba ya baba wa watoto unaingiza wanaume. Zari akasema isiwe kesi, akahamia Pretoria kule kwenye mjengo wake Zari kabisa aliodecorate, na ndo akaanza kuishi hapo. Kwa hiyo akawa anajiachia yeye na mwanaume yote, kwa sababu anajua kwamba hapa sio nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anasema kwa mwanaume hili ni fundisho kwamba wewe kama mwanaume basi hakikisha una hata chumba, sababu hapa wanahisi kwamba Zari anafanya hivyo kwa sababu hii nyumba ni ya Zari, sio ya mwanaume, kwa anafanya vyovyote vile ambavyo anataka. Mwingine alicomment akasema kwani Diamond alienda nyumbani kwa Shakibu au kwa Zari? Umeona, yani watu wanajiuliza kwamba kwani Diamond Platnumz alienda wapi? Sisi tunajua kwamba Diamond pale alienda kwa Zari, sio nyumbani kwa Shakibu jamani. Anasema sasa nyumba yenyewe kule ACA ni ya Diamond. Kwa hiyo mtu asiende kwake, nyumba kanunua kwa pesa zake, Shakibu atulie na huyo Zari bado wako na real love kwa Simba. Huyu anadai kwamba ile nyumba lazima tu Diamond aende kwa sababu ni ya Diamond. Hapana, nyumba anayoishi Zari kwa sasa sio ya Diamond. Nyumba ya Diamond tayari walishaihama, sasa hivi sijui wamepangisha, ndio ile nyumba ambayo ni ya watoto. Tena kuna kipindi walienda kule kuiangalia. Mwingine alicomment akasema kijana atulie, alelewe, Zari na Diamond wanalea watoto wao, aelewe Zari na Diamond wanalea watoto wao. Yeye angeambiwa asimamie birthday nzima angeweza. Kwamba anamwambia ni atulie tu, hayo hapo ni malezi. Mwingine alicomment akasema yani kama watoto hapo Diamond, wewe ungekuwa Shakibu ungekubali. Mwingine alicomment kwani Shakibu hana masikio na macho kusikia haya maneno? Sio lazima awe na pesa mingi ndo ukaishi kwa furaha. Shakibu nimekuita mara 10. Unaona. Mwingine alicomment akasema kweli kabisa, atakujaje nyumbani kwako bila taarifa, hata kama ni baby daddy wako unamvunjia heshima mumeo. Mwingine alicomment akasema kwamba ila ukiangalia video zile Zari bado anamkubali Mondi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yanayoendelea jamani. Inasemekana kwamba Shakibu, yes, yani Amechukizwa. Na Zari vile vile ameongea kwa uchungu kuona kwamba huyo mwanaume vipi, mimi nimemchagua yeye kati ya wengi wanaonitaka, alafu still anaendelea kuamini kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na baby daddy wangu, wakati yani I'm so over him now, yani sipo naye kabisa wala sina hisia naye za kimapenzi. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Drop comment yako kupitia hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.